Mokorino.
Naitwa Mokorino Beat. Ni katamu. Hiyo soprano. Kukaa hapo ni ngumu. Oh, kameisha. Habari zenu watu wa Nairobi. Today I'm a very embarrassed person. I'm a very no, not person. I'm a very embarrassed Mokorino. Sister yangu mdogo wa class 7 amejifungua. Mtoto wa class 7 hasikii, hasemezeki, sasa amejifungua. Na ni mtoto wa class 7 amejifungua kireba. Taona vile maisha itampeleka. Otherwise, naitwa Karwimbo Mokorino. Niko na bibi mmoja niliotewa na pasta wetu, watoto nikajitafutia. Sijatafuta wengi, niko na kama watano. Lakini kuna wawili hapo wanasumbua, wako nasa. Wako nasari. Na watoto wanaripoti kila kitu. Si unajua kawaida watoto wa nasari. Wanaripoti kila kitu, huyu ameniibia hii, huyu ameniibia hii. Msubua. Unajua mtu akifungwa kireba kuna tabia unaacha. Unapataka tu zimekuacha ama zimekuacha. Lakini mimi kuna hata nikifungwa kuna tabia moja imekataa kuniacha ama nimekataa kuiacha. Na nimejaribu mpaka kwa maombi, lakini hiyo nimeshindwa kuacha. Raha ya dunia. Kuna raha huwa napata nikiingia bafu hivi. Hata kama bafu iko na shower, lazima niweke maji na karai pale duniani vizuri, nioge nikiwa nimekalia maji kama mtoto mdogo. Akiu kitu nimejaribu kuacha imenishida kabisa. Unajua kuna raha unasikiaga kwanza ukikalia maji hivi alafu ispili hivi kwa karai. By the way, kama unaogaga na shower, we hujui raha ya kuoga ukiwa umekalia karai. Unajua karai ni kama jacuzzi. Umeketi hivi ndani, unasikia hiyo raha. Alafu ukioga na shower hauwezi ona uchafu yako. Ukiogea karai unaangalia unaona hii ni jasho yangu hii. Mwanaume ni jasho na ndio hii hapa. Sasa raha inatoka wapi? Wakati utachukua hiyo maji ujimwagilie kwa kichwa. Nasikia tu hiyo raha. Karaha tu iko. Alafu kwanza kama wewe ni mwanaume kuna karaha unapataga ukiwa umejimwagilia maji. Unajua kuna mahali tu last drops huwa tunabaki tukitoka eti ta ta ta. Unasikia vizuri tu maji tukimwagika hapa kwa kapua. Drop hapa kwa pua. Asante sana.